Kukusalimu na leo nitazungumza kitu kidogo tu kuhusiana na namna ya kupunguza maadui katika maisha, na ningesema tu kabisa kupunguza maadui katika maisha ni jambo muhimu tena ambalo ni la kiafya kabisa. Litakusaidia kuwa na afya njema na furaha na utulivu katika maisha yako. Na sisemi hivi kwa sababu pengine sijui wakati mwingine maadui unaweza ukawa umewatengeneza ama wametengeneza au wamejitengeneza wenyewe. Lakini ikitokea unajua kuna maadui katika maisha yako, na ili usiendelee kuwatengeneza zaidi, unaweza ukafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya kazi yake utakusaidia kuwa na tafsiri iliyo sahihi juu ya mambo yanayotokea katika maisha yako. Yanaweza yakawa katika fahamu wako au watu wamefanya au yako katika mazingira. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kuwa na maamuzi sahihi na tafsiri sahihi ambayo haitakusababisha uwe na wasiwasi, haitakusababisha uwe na wasiwasi katika kile ambacho unataka kukifanya katika maisha yako. Lakini jambo la pili, ishi vizuri na watu. Ishi vizuri na watu kwa maana ya kwamba kuwa na kauli nzuri, jaribu kuheshimu wengine, jaribu kuwa mnyenyekevu, uwe mtii, na pale ambapo unatakiwa kuwajibika, kuwajibika, unapotakiwa kuwajibishwa, kubali. Ni kuishi katika dunia ambayo ukijua ya kwamba wewe pia ni mdhaifu na watu unaoishi nao ni wadhaifu. Kwa hiyo tunasema tunaishi vizuri na watu namna gani? Sio kwa sababu hawatukosei au hatuwakosei, lakini ni kutokana na namna ya kuchukuliana, kubebana, kusaidiana, kuheshimiana, ili usije ukafanya jambo ambalo litamchukiza mwingine, usije ukapitiliza mipaka ya wengine, usije ukawasemea wengine vibaya, usije ukafanya kitu ambacho katika maisha kitawaudhi watu wengine na watu wakabadilika wakawa adui zako. Lakini jambo la mwisho, panga mipango yako, uwe na mipango katika maisha yako. Kuna mambo ambayo katika maisha yetu tusipoyapanga hayawezi yakaja kutokea bila kuyaweka katika mpangilio ama kuyafanya yawe kipaumbele. Na kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu unapokuwa na mipango yako, moja, inakusaidia kuzingatia kutumia vizuri muda wako, kuangalia unaenda au uendi, kuangalia mwendo wako, kuangalia matumizi ya fedha zako, kuangalia matumizi ya muda wako, kuangalia watu ambao wako pamoja na wewe, ambao wanatakiwa kuwa na wewe ama sio na wewe. Kwa hiyo unapokuwa na mipango unakuwa sawa na mtu aliye na dira, anayejua anakoelekea. Ni Mungu angetaka atuone tukipanga mambo yetu, na ndio maana anatuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Kwa maana nyingine, lazima tuwe na mipango mizuri katika maisha yetu ambayo inapimika, ambayo inaweza kufanyika. Tusipange vitu ambavyo pia vinaweza vikatupelekea mahali tukawa embarrassed au tukajisikia kukata tamaa, na tukikata tamaa tukaanza kuhisi watu waliotukatisha tamaa pengine ni fulani na fulani. Kwa hiyo haya mambo matatu: uwe mtazamo sahihi, chanya, uwe na uishi vizuri na watu, lakini pia panga mipango yako ambayo inapimika, mipango yako ambayo inaweza ikafikika, mipango yako ambayo pia inaweza ikatimizwa. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa kufanya hivyo utapunguza sana idadi ya watu ambao wanajiinua kwako kama maadui, kwa sababu unapokuwa na focus yako, unapokuwa na mipango yako, unapokuwa unaishi vizuri na watu, unapokuwa na mtazamo chanya, kila baya wanaloliinua juu yako haliwezi kupata nafasi moyoni mwako. Linakuwa sawa na mtu ambaye anarusha pengine maji kwenye bahari akitegemea bahari itajaa. Haiwezi kujaa. Kwa hiyo ninakushauri katika maisha yako, jitahidi sana kuwa na hayo mambo matatu.